Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Elgeyo Marakwet siku ya leo. Mimi nimekuja hapa kwa shughuli ya mambo ya mazingira, kwa sababu sisi wote tunaelewa tuko na mpango mkubwa wa serikali wa kupanda miti bilioni 15. Na hapa Kaptagat ni kati ya misitu yetu ya Kenya ambayo ni water catchment area inayotusaidia kwa mambo ya mito na mambo ya maji kupatikana, ambayo tutatumia katika manyumbani, kwa mifugo, viwandani na kila sehemu. Na tulikubaliana tangu awali ya kwamba hapa Kaptagat ndio inaweka ile mito, inasaidia maji ya kwenda Eldoret, inasaidia maji ya kwenda Iten, inasaidia maji ya kusambaza hii kila mahali yote. Na pale mbeleni ilikuwa imeteseka sana kwa miti kukatwa. Sasa tumekubaliana tunapanda upya, na mimi nashukuru tayari miti 1,800,000 imepandwa katika Kaptagat Forest hapa. We have reclaimed 95% of Kaptagat Forest. Imebaki tu 5%. Na hiyo ndio tumekujia leo. Tunataka kukamilisha recovery na reforestation ya hii Kaptagat Forest katika ile mpango yetu ya Kenya mzima ya kurudisha mambo ya mazingira, ili tuhakikishe ya kwamba mambo ya Kenya ya mito kupatikana na maji na mambo ya climate change tuweze kuishughulikia. Na ndio sababu hiyo nimefika hapa leo, lakini hata nikasema hata ingawaje hivyo nitapitia hapa Kipseon. Nyinyi mlijua mimi ndio nilikuja hapa tukaanzisha pamoja na nyinyi hii Technical Training College. So mnakumbuka hivyo? Wakati mlikuwa na mbunge mwingine alikuwa anaitwa Murgor. Tulikuja hapa. Sasa mko na mwingine mpya chonjo sana anaitwa Kipsanai, iko hapa. Sasa huyu tumekubaliana, mimi nimekuja hapa leo, mbali na kuwafungulia jengo hii, pia tumeanzisha hapa ICT Hub. Mahali vijana wetu, mumenisikia nikisema kati ya mipango ya serikali yetu moja kubwa ni mambo ya teknolojia, mambo ya dijitali, kuleta elimu ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafaidika kutoka the digital platform, so that we can enhance our digital knowledge, we can expand our use of technology, and we can make sure that we use technology and the digital space to expand commerce, to expand jobs, to ensure that young people in Kenya monetize their talent. Na ndio sababu hiyo tumeleta hapa waalimu wa kuwafundisha hawa vijana wetu. Na mimi nimefurahi ya kwamba watu 500 wakiwemo watu wa kijiji hii tayari wamesomeshwa hapa kupitia kwa hii digital hub, na tunataka tuhakikisha kwamba kazi hiyo inasonga mbele. Tumekubaliana watu wa Kipseon? Eh? Na mbali sasa na hii digital hub iko hapa, tumebadilisha sheria. Huyu Kipsanai atajenga ICT hub katika kila ward katika hii Elgeyo Marakwet South. Sasa nyinyi ma MCA mjipange na huyu mjumbe wenu, so that hawa vijana, tunataka vijana 200, 300, 400 wawe katika kila ward, wajipange na mambo ya digital jobs, wajipange na digital commerce, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata mapato, ndio tuweze kufukuza umaskini na tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Muko tayari tuendelee na hiyo kibarua? Sawa sawa. Na mwisho, mimi nimefika hapa na nimeona mko na jengo hapa. Huyu mjumbe wenu alikuwa amenieleza, kwa sababu tunataka kupanua hii college, na mumenieleza ya kwamba mnataka hii college iwe National Polytechnic. Ala, mulikuwa na hiyo mpango? Mulipanga tangu lini? Kitambo. So kwa sababu tunataka kuinua hii iwe National Polytechnic.
Unajua haiwezi kuwa National Polytechnic ikiwa rejareja, lazima tuongeze maneno ipande juu. So huyu mjumbe wenu nitaenda nipange pange niwasaidie milioni 10 ya kusaidia kuinua hii. Wewe mheshimiwa, nakushukuru umeweka pesa ya CDF na nimekuongezea pesa ya CDF kidogo uendelee na hiyo kazi, lakini pia nitawaongezea milioni ingine 10 ndio tuweze kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya kutosha hapa. Pia mimi nataka nikwambie mheshimiwa, upangane na wizara yangu ya mambo ya housing. Najua tuko na vijana 1800 hapa, wengi wanaishi huku kwenu na wengine wanaishi mahali ambapo kuna matatizo. Kwa hivyo mimi nataka hapa tujenge hostels ya hawa vijana. Kwa hivyo tayari tuko na pesa ya kujenga hostels.